Na pia tuko na Prince Akala Comedy TV. So guys, by the way, leo ndo tumekuwa kwa hii launching ya Putting a Smile on Them. So hii foundation by the way imeletwa na Favor Otieno. Leo sasa tuko na director hapa, nataka tuongelee hiyo maneno tuone walifikiria aje, ndio wakafika hadi kwenye wamefika sasa hii. So mambo, nataka ujitambulishe, waambie unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Sheila Mmbone. Putting a Smile on Them Foundation.
Kiasi nani director huko nyuma ananiambia uongeze sauti kidogo tu.
Putting a Smile Foundation, Putting a Smile on Them Foundation ilianzishwa na founder wetu Favor na akanihusisha kama director, akaniambia nataka ukuwe partner wangu kwa hii project. Sikufikiria mara mbili kwa sababu ni kitu pia mimi nimetamani kuwafanyia wale watoto wa street. Nikajua sina uwezo mkubwa wa kuwafanyia mambo makubwa, lakini ule upendo ambao niko nao ndani ya moyo wangu, nitawafanyia kile kidogo ambacho nakiweza. So tukaitenga hii siku. Nilikuwa nafanya shukrani kwa mamangu mgonjwa ambaye Mungu amempatia afya bora tena. Nikasema nitaifanya hii siku ku put smile on them kama Thanksgiving ya my mom. Yeah, so nimeifanya kwa moyo wangu na nitazidi kufanya moyo, nitazidi kusimama na Mungu akizidi kunisaidia, pia nitakuwa sponsor wao in future.
Sponsor in future.
Yeah.
Mbona si sahi? Sahi nimesikia mnataka kuchukua mmoja.
Yeah, kuna mmoja tunataka kumchukua, yes. But in future Mungu akinibariki mimi nitawasupport kimimi.
Okay.
Nataka kuona mbegu yangu ikinawiri. Vile Mungu amenisaidia nikafika mahali ambapo nimefika. The journey has not been easy, but pia mimi nitatafuta mmoja ama wawili wa kusimama na wao kurudisha shukrani kwa community pale Mungu amenitoa.
Kwa community. Okay. Na unajua pia kupanga watu, wewe tuseme labda wewe kama director upange watu wote then ukae chini muongee. Unajua pia time saa zingine msee hawezi tokelezea ama kuna hujapata challenge, mjapata challenge yoyote hapo?
Challenge ziko, challenge ziko sangi. Kuna kuanga na challenge kubwa sana wakati unapanga kufanya kitu, challenge lazima itatokea. Kuna kitu ambacho ni kizuri ambacho kitafanyika tu straight kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lazima kuwe na changamoto. Lakini changamoto ukiweka Mungu mbele kwa kila jambo, hakika anakuwezesha kwa kila jambo na anafanikisha kila kitu. Hata hii journey haijakuwa rahisi, imekuwa na msukosuko, imekuwa na mambo mengi, lakini tunashukuru Mungu kwa part yenye alituwezesha tukafanya, kwa sababu tumeifanya na moyo na upendo. Hapo ndo alikuwa amepanga tuifanye. Tunatarajia mengi na mengi zaidi tutakapokuwa tunaendelea.
Okay. Na unaweza ambia watu nini mambo tu ya mwisho tukimalizia then tuende kwa wengine?
Ningependa tu kuambia watu, kwa wale ambao wamefurahishwa na foundation hii, tunawashukuru pia kwa wale ambao walijiunga nasi ili ku put smile on these kids. Their blessing, working with them, ukifanya kitu na moyo wako, hakuna siku utaikuwa disappointed. Hiyo ninaweza hakikisha kwa sababu pia si wao peke yao nimefanya nao, pia mimi husaidia wagonjwa wazee na nimeona matunda yake na imenifikisha mahali ambapo nimefika siku ya leo.
Okay, sawa sawa. So unaweza sijui labda unataka kupatiana social media handles ndio niende kwa mwingine ama wewe uko tu sawa?
Niko sawa.
Wewe mtu akutafuta venye anakupata, anajua tu venye anakupata.